Yes, and of course hii ni top 10 ya watangazaji ambao wenyewe walihama vituo vyao vya kazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na bado wakafanya poa. Namba 10 nipo na Hans Raphael kutokea Wasafi. Alikuwa anafanya kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Sports Arena. Yeye alihamia Clouds Media na kuendeleza kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Clown Sports. Namba 9 niko na Mami Baby kutokea East Africa Radio ambaye yeye alifanya uamuzi wa kuhama huko kwenye kipindi ambacho alichokuwa kikifanya kinafahamika kwa jina la The Cruise na kuhamia Clouds Media na kuanza kufanya kipindi cha XXL. Namba 8 nipo na Dina Marious kutokea Clouds FM. Kipindi kilifahamika kwa jina la Leo Tena, lakini hivi sasa yuko EFM anafanya kipindi ambacho kinajulikana kwa jina la Jioni ya Leo. Namba 7 niko na Diva the Boss. Huyu alikuwa ni mtangazaji kutokea Clouds FM ambapo alifanya kipindi ambacho kilijulikana kwa jina la Ala za Roho, na sasa hivi yuko Wasafi FM anafanya kipindi ambacho kinajulikana kwa jina la Ravidavi. Namba 6 niko na legendary marehemu Fedua kutokea RFA, ambaye yeye alikuwa anafanya kipindi ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la Je, Huu ni Ungwana. Baadaye akahamia Clouds na kufanya kipindi ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la Power Breakfast. Namba 5 niko na Maulid Kitenge ambaye yeye zamani alikuwa yuko EFM na kipindi chake kilikuwa kinafahamika kwa jina la Joto la Asubuhi. Baadaye alifanya uamuzi wa kuhamia Wasafi Media na kuanza na kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Good Morning. Namba 4 niko na mtu mzima Johnny Joe, yeye alifanya maamuzi ya kutoka Wasafi Media na kipindi chake ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la The Bartender na kuhamia E Radio na E Media kwa ujumla na kipindi chake ambacho kilifahamika kwa jina la Gerezani. Namba 3 niko na Kapteni G Habash ambaye yeye alitoka EFM na kipindi ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la Ubaoni, akahamia Clouds na kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Jahazi, japokuwa mwanzoni alikuwepo hapo hapo Clouds Media. Namba 2 niko na Masanja kutokea Wasafi na kipindi chake ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la Sunday Worship na kuhamia pale EFM akapewa kipindi ambacho kilifahamika kwa jina la Joto la Asubuhi. Namba 1 niko na mtu mzima B Dozen kutokea EFM na kipindi ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la Top 20. Yeye alihamia Clouds na kupewa kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la XXL, lakini baadaye alirudi katika kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Jahazi kama mrithi wa Kapteni G Habash, lakini mwanzoni alikuwepo hapo hapo Clouds Media na kipindi chake ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la XXL. Bana, ni mtangazaji gani ambaye hujamsikia humo ndani? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. I'm out. Bao ciao. Bonyeza alama subscribe.